The verse which we are going to read is from the book of Acts of Apostle, chapter 16, verse 16. But I will read 16, then 25, then from 28. Hii tukiangalia hii fungu tunazungumzia story ya wanafunzi wawili wa Yesu, Paulo na Sila. This talks about the story of Paul and Silas. Chapter 16, verse 16 is say, as we were going to the place of the prayer. We know Paul of Silas walikuwa wamezoea kuenda kuomba. So this day they say that wakati ambapo walikuwa wameenda, walikuwa wanaenda sasa kwa mahali pale waweze kuomba, then we say that we were met by the slave girl who had a spirit of divination. Hapa ninasema kwamba walikutana na msichana ambaye amepakawa na mapepo and brought the owners much gain by soothsaying. She followed Paul and Silas crying, "These men are the servant of the Most High God who proclaim to you the way of salvation." And this she did for many days. Yaani tunasema ya kwamba wakati ambapo aliona Paulo na Sila, then akawafuata akiweza kuzungumza maneno kwamba these men ni wana wa Mungu who proclaim to you the way of salvation. And this she did for many days. Tunaona ya kwamba aliweza kufanya kwa muda, kwa siku mingi ambayo imesema hapo kwa siku kadhaa. Hakuweza kufanya haya mambo kwa siku moja, alifanya kwa siku kadhaa. But Paul was annoyed and turned say to the spirit because tunaona ya kwamba ni the spirit ndio ilikuwa inaongea to the lady. So unajua ya wakati ambapo mtu anazidi kukuambia kitu mara mbili, anazidi kukuambia, unafika mahali hadi unakasirika, unaamua umsaidie jinsi ambavyo ametaka kusaidiwa. Tunaona hapa Paulo wakati aliona huyu msichana amekuja, spirit inaongea kwa msichana kwa muda mrefu sana, ikisema these are the only sons of God who ambao wanakuja kuleta wokovu. So tunaona ya kwamba Paulo wakati aliambiwa sana akakasirika. Biblia inasema Paulo akakasirika na akageuka na kumwambia na kueleza the spirit kwamba I charge you in the name of Jesus. You can say I can use this there that I command you. Ninakuamuru kwa jina la Yesu kwamba utoke kwa huyu msichana. And it come out that at that every hour. Tunasema wakati ambapo Paulo aliweza kumwambia na yule the Holy Spirit akatoka mahali pale. But when the owner saw that the hope of the gain was gone, unajua many people didn't believe that unaweza ukasukumiwa mapepo. That's why it said that when the owners, kuna the owners ambayo walikuwa wamefanyiwa shughuli ya kuweza kumsukumia the spirit ikuwe ndani yake. So they said that when the owners saw that their hope of gain was gone, kumbe kuna faida ambayo the owners walikuwa wanapata ambayo walikuwa wameweza kumzungumzia kumsukumia yule mwanadada yale mapepo. Kuna yule faida ambayo walikuwa wanapata. And they seized Paul and Silas and dragged them in the marketplace where the rulers. So tunaona ya kwamba wakashika Paulo na Sila baada ya kuona ya kwamba yule pepo ambayo walikuwa wameweza kumsukumia huyu msichana umeweza kutolewa mahali pale, wakaona kwamba faida ambayo walikuwa wakipata wataweza kukosa. Tunaona ya kwamba wakawashika Paulo na Sila then wakawatembeza sokoni. When they had brought them in the magistrate, they said, these men are the Jews and they are disturbing our city.
Tunaona ya kwamba then wakawapeleka to the magistrate, then hao vijana wakaweza kusema ya kwamba hawa ndiye vijana ambaya walisema these are the Jews that these men, hao wanaume, they are the Jews and they are disturbing our city. Eh. So they advocate custom which is not lawful for us Romans to accept. Ni sababu tu walikuwa wanapata faida kwa sababu hiyo spirit yule msichana kuweza kusukumiwa yule spirit, so kuna faida ambayo walikuwa wanapata. So ili jambo lote ya kusema ya kwamba these are the men who are disturbing our city, ili ni because wako wanataka kwamba the spirit aweze kutolewa kwa yule kijakazi. Ninaposoma 25 tusema but about the midnight, unapoendelea hapo hivyo tunaona ya kwamba baada ya Paulo na Sila kuwekewa mashtaka ambaye haikuwa ya kweli, tunaona walipelekwa gerezani, wakafungwa gerezani. Tunaposoma chapter 25, 25 inasema ya kwamba but about the midnight, about the midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Eh? Tunaona ya kwamba hapa Paulo na Sila walikuwa wanaomba na wakiimba nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu. And the prisoners were listening to them. Eh? Tunaona ya kwamba kwa tunasema kwa prison ama tuseme kwa jela kuna watu tofauti, mnakaa na watu tofauti tofauti, na kila mtu ako na ile tabia yake tofauti. So tunaona ya kwamba Paulo na Sila wakiwa na watu wa Mungu kwa lile gereza, at midnight, wakati tumeambiwa walikuwa wanaomba na kuimba nyimbo za sifa. So wakati ambapo walikuwa wanaimba nyimbo, gereza wafungwa wengine, mimi naweza sema kulingana na mimi jinsi nafikiria kwamba walishangaa, wakawaona wakashangaa tu, then wakawaangalia wakiomba, because wanasema hapa the prisoners wakawasikiza. So I think walishangaa kuona kwamba Paulo na Sila wanaomba na kuimba nyimbo za sifa na kuwasikiza. Then suddenly there was a great earthquake. So tunaona maombi kwamba ilileta great earthquake so that the foundation of the prison was shaken. So tunaona ilileta mtetemeko ya ardhi, then tunaambiwa kwamba hivi ikatingiza the foundation ya prison. And immediately all the doors were open and everyone fetters were unfastened. Tunaona ya kwamba kutokana na maombi ya Paulo na Sila na nyimbo zao za sifa tunasema ya kwamba kulileta mtetemeko ya ardhi, ileta mtetemeko wa ardhi pale gerezani, alafu milango zikafunguka. And when the jailer woke and saw that the prisons doors were opened. So kuna yule askari ambayo alikuwa amewekwa mahali pale kuchunga ili wafungwa wasiweze kutoroka. Maskari ni ile kuchunga wafungwa ili wasiweze kwenda mbali. So alitoka alifunga hiyo mlango, eh, askari alifunga mlango, eh, alifunga mlango jana, eh. Then anakuja kuconfirm anapata mlango iko wazi, eh. Yaani wewe uko umefunga mlango alafu unarudi na unapata hiyo mlango iko wazi, utakuwa na wasiwasi. Tunaona ya kwamba askari alikuwa na wasiwasi sana kupata ya kwamba mlango, so akapata mlango ambaye alikuwa amefunga iko wazi. And he drew his sword and was about to kill himself. Tunaona ya kwamba wakati yule askari aliona akapata ya kwamba mlango ambaye ilifungwa na iko wazi, yeye mawazo yake ambapo kitu ambapo Alifikiria mara ya kwanza, alisema kwamba wafungwa wameenda, na tunaona kuna ile sword ambayo alikuwa nayo, tunaona akaichukua hiyo sword na akataka kujiua because alikuwa anafikiri kwamba wafungwa ambao alikuwa amepewa kazi ya kuwachunga wataweza kupotea. Supposing that the prisoners had escaped, but so yeye alikuwa anafikiria hao wafungwa wanaweza kuwa wameenda. So, but Paul cried with a loud voice. So that here's the point, verse 28 say that, but Paul cried with a loud voice. Said, "Do not harm yourself, you are here, we are here, we are all here." Ndipo Paulo akaweza kumwambia yule askari kwamba usijiumize kwa kuwa tuko wote hapa, hatujaenda, tuko wote hapa, usijiumize. And he called for the last and rushed in and trembling with fear for held down before Paul. Tunaona ya kwamba alikuwa na wasiwasi sana, lakini wakati tunaona kwamba akakuja akaomba Paulo na Sila msamaha. So nilikuwa najaribu kuemphasize from verse 28 ambayo inasema ya kwamba do not harm yourself because we are all here. Maybe your mind, I can say that your mind is powerful. The thoughts you choose can lift you. The thought you are thinking in your mind is so powerful. Eh? The thoughts you choose, you can lift you. The thought you choose, it can lift you or pull you down. Eh? So you fill your mind with negativity, you'll see darkness. But if you fill your mind with gratitude, hope, and faith, you will change. So do not waste energy on the doubt worries. Many people have worries. We hatuna ule uhakika wa kitu. So as we need to be sure. We need to have faith, like our father Abraham. He had faith. Tunaona ya kwamba Abrahamu hakukuwa na shauku lolote kuhusu jambo lolote. So I understand here we are not we hatufai kuwa na uoga wowote.
Ni
Hapa inatueleza ya kwamba hatufai kuwa na uoga wowote, hatuwezi kuwa na shauku, hatufai kuwa na wasiwasi. So choose thoughts that bring peace, life. Your future is shaped by your mindset. Make it strong. So if you know you are tired, I know you have faced battles that no one else. Everyone has their challenges. Everyone has his own battles. Eh? But I tell you that do not give up. Every great story is written with struggle. So we don't have to give up. We don't have to lose hope. People lose hope because of small things. People lose hope because of the many things. But the Bible gives us assurance that we are not supposed to lose hope. People are giving worry because of tomorrow. Eh? People are becoming doubting themselves because of the future. But the Bible says, when you read in the book of Matthew, I think is from the verse 6. I think it is chapter 6, verse 34, if I'm not wrong, but verse sijashika vizuri, but it said that it teaches that you are not supposed to have any worry about tomorrow, but we should have concentrating only with today. Don't worry what you will hit to tomorrow or drink. So we have to concentrate on today. So the Bible is clearly telling that we are not supposed To lose any hope, to have any worry, any fear about the future. People are worrying in the future and yet they have not reached that future. So we have to be sober, but we have to be sober. We have to have faith and we have to be strong. Champions has faced failure. The difference between success and failure is one thing: persistence. Keep going, even though when it is hard, keep believing. When even others doubt, you keep fighting for the love you deserve. You know, it starts with you. Inaanza na wewe mwenyewe. The first thing you need, unastahili ujikubali vile uko. You need to accept yourself. Unasema hivyo ndo wewe uko. Even if wewe ndio uko na uondoke, nobody. Even if mi mwenye nazungumza, even if Kevin aondoke leo, nobody can be Kevin. Tunaweza resemble, tunaweza chukua tu mtu tuseme anakaa kama yeye, lakini si yeye. Hakuna mtu atakuwa Kevin hadi huyo Kevin mwenyewe akuwe. So tunafaa tujikubali kwamba sisi ni sisi kwa njia yetu, na tusiweze kuwa na shuku kuhusu kesho yetu. Ingawaja Waswahili husema ya kwamba safari ya kesho hupangwa leo, but we are not supposed to have any fear, any doubt about tomorrow, because the God promised us in the book of Jeremiah 29 verse 11 that he has a good plan for us, and he has a plan for future and not the evil. Eh? If I remember, he says that tutakapomuomba atatujibu, atatusikia na kutujibu maombi yetu. So the God has already given us assurance. What I can say here that I'm summarizing. So the first thing, but we want to do so that we should not have to worry about ourselves. Huh? So the first thing, we have to believe in the Lord Jesus Christ. We normally say that in everything we do, we must put the Lord, we put Jesus Christ first. We have to put God first and everything should be followed. So by putting first, we need to believe. But we understand that the Lord also, He loved the world so much that He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall have eternal life, but shall not perish. So, brethren, I'm just emphasizing here that we should believe in the Lord Jesus Christ with all your heart, with all our might, and everything shall be full. The other thing, we say that we pray without ceasing. When we read at the book of James, I think it is chapter 5, verse 13, when he said that when a friend is in trouble, let him pray. So let him pray, na wameongezea pale chini wakisema let a person sings a song of praise to God. So what I can advise, the first thing, we need to believe in Jesus Christ. The second thing, we have to pray without ceasing. We have to pray continuously. Whenever you have any problem as a Christian, maybe as I'm finishing, let me try to speak this. As a Christian, maybe you have your friends. Whenever you have a burning issue, issue that is burning, and you believe that somebody can assist you with the advice. Eh? So you huwezi kaa ujiumize tu na mawazo. It is better you look for the person so that akusaidie. When you are sick, we seek the medical checkup so that tunaingia kwa njia vizuri. Na ningependa kusema hivi ya kwamba Wakristo mara nyingi kuna ile jambo tunasema ya kwamba kama Kama huwezi kumtia mtu moyo, if you're not able to advise someone, to give someone advice, tunasema ya kwamba umwache tu, because you will be adding more pain on that person if kama uweze to advise that person in a very good way, because tunasema ya kwamba hujui maumivu aliyoyabeba moyoni mwake. Unaweza ukamwona anacheka, but si acheki si kwa sababu ati mambo yake yameenda mazuri, ni ameamua kunyamaza matatizo yake kwa kila mtu, yaani ameamua kuyaficha uchi yake na mawingu. So we advise that if you have to advise someone, so eh, tuweze kuwashauri kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ya upole, kwa njia ya heshima, kwa njia yenye haki. I think I have nimefungia hapo, but let me finish from this line. I say that when we are sick, we should seek medical checkup. When you are stressed, look for your friend, so that now as a friend also, when mtu somebody might trust you and aweze kuambia mambo yake, is not good also to speak, yeah? To speak about somebody that ameamua kwamba aweze kukueleza mambo yake. It is better also to keep secret of that particular person. Maybe it can cause problem there on there. Maybe you can see the friends who are good related be wamekuwa na mambo mawili ama matatu, then wameachana kuwa kwa pamoja. So let us try when a friend trusted you and try to tell you or his secrets. So we also have to try also. We say that kuna kitu inakusumbua sana, you lazima uongee, lakini I can advise that you tuhakikishe ya kwamba even if hiyo kitu inatusumbua kwamba tunaona ya kwamba ni lazima tuongee. Whenever you have any meeting that ni lazima tuongee about that thing, eh? So we have to control, eh? We can't talk any other, but the secrets that we have been advised, ambayo mtu amejifungua kabisa anasema ya kwamba nikiambia huyu mambo yangu najua ya kwamba ataiweka vizuri, unaweka kama ya, because the Bible says that the greatest commandment say that you should love your neighbor as you love yourself. When you look keen at this commandment, people are not. We should try. Yeah? We should try to love our neighbor as we love yourself, because we see at this secret when you are being told this the secrets by your neighbor, because we love them, we have to keep their secrets, but not keep in open to many, to the crowd. I think I have finished from there. Imeweza kufungia hapo, so tutaweza kuomba ili tumalize. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu uishie pale patakatifu, tunakushukuru na kuhimidi jina lako usiku ya leo. Baba, tazama, kupitia kwa neno lako umeweza kutufundisha kwamba we should not harm yourself and we should not also worry about our future. Umeweza kutueleza ya kwamba una mpango mema kwa ajili ya maisha yetu, kwa hivyo tusiweze kuwa na wasiwasi. Umeweza kutueleza kwamba tusiweze kuwa na uoga, tusiweze kuwa na shuku. Tunakushukuru Baba wetu kwa kila mmoja ambaye ameweza kuwa mahali hapa. Asante kwa kuwa uliweza kutupatia hekima, ukatupatia maarifa, tumeweza kuzungumza. Natumai ya kwamba kila mmoja ameweza kupata kitu moja ambaye ataweza kumsaidia katika somo la siku ya leo. Baba, tunakushukuru, tunahimidi jina lako. Wakati ambapo tunaenda kwa shughuli zetu na kupumzika usiku ya leo, acha tunaomba neema yako itutawale, tunaomba ulinzi wako, tunaomba kibali kutoka kwako.
usiku ya leo na hata milele. Endelea kuwa nasi, endelea kutulinda ili utakaporudi mara ya pili kutulaki, tuwe kati ya wale ambao watakulaki wakiwa na Musa na mwana kondoo. Takushukuru na kuhimidi jina lako. Asante Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wetu, mwenye wewe ni mwenye haki. Tuwezeshe tufanye kila kitu kwa ajili ya mapenzi yako na utukufu wako, bali tusifanye kwa ajili ya majivuno, bali tusifanye kwa ajili ya kuonekana na watu wengine, bali tufanye kila jambo kwa ajili ya utukufu wako, tukiwa na swali moja: je, utakaporudi mara ya pili tuwe kati ya watu wote ambao wataweza kulaki, tuende nyumbani tukapumzike. Mungu wetu, tunakushukuru na tumekuhimidi jina lako. Asante, na tunaamini ya kwamba utaweza kujibu maombi yetu. Tunaamini ya kwamba unatusikiza pale katika kiti chako cha enzi. Hebu endelea kuwa nasi, utulinde, utuongoze kwa kila jambo na kila uwezo. Hebu endelea kuwa nasi kuanzia sasa na hata milele. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu.
Amen.